Wakati mwingine tena Mungu ametupatia wa kuweza kusikia ujumbe wa neno la Mungu kwa siku ya leo. Ujumbe wetu tutakaoweza kujifunza siku ya leo unasema uthibitisho wa upekee wa Yesu Kristo. Uthibitisho wa upekee wa Yesu Kristo. Andiko letu la msingi ni kwenye waraka kwa Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili, nami nitasoma kama ilivyoandikwa. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Na Mungu alibariki neno lake. Tunaweza kukaa. Haleluya. Katika somo hili tutaweza kuingia kwa undani zaidi kuweza kumjua na kumtambua Yesu ni nani. Na ili tuweze kumtambua na kumjua zaidi Yesu ni nani, ni lazima tuwe na uthibitisho wa kimaandiko kutoka katika Biblia. Biblia ndicho kitabu pekee ambacho kina sifa ya kuitwa neno la Mungu. Kuna vitabu vingi vinavyozungumza mambo ya Mungu, lakini Biblia pekee ndiyo yenye sifa ya kuitwa neno la Mungu. Kwa hiyo kuna uthibitisho. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Yesu ni wa kipekee, basi hata Biblia nayo ni ya kipekee. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Katika maandiko ambayo tumeyasoma kwenye Waibrania, tunaona kabla ya Yesu Kristo kuja ulimwenguni, tunaona maandiko yanasema Mungu alikuwa anasema kupitia manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Anazungumzia Agano la Kale. Lakini kuna jambo jingine la pili analolisema hapo. Anasema mwisho wa siku hizi amesema nasi kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba kuna mabadiliko ambayo yalitokea. Kuna mabadiliko makubwa ambayo yalitokea baada ya Yesu kuja ulimwenguni. Haleluya. Kwa hiyo anaposema hivyo anaonyesha upekee na utofauti mkubwa wa Yesu pamoja na manabii wengine.
Ukisoma kwenye Mathayo, Injili ya Mathayo sura ile ya 16 mstari wa 13 mpaka 18, tunasoma hivi: Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu nena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine unena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Tunaona swali ambalo Yesu anawauliza wanafunzi wake kwenye mstari wa 13. Anawauliza, watu wananinena mimi kuwa ni nani? Watu wote kwa ujumla wake, watu wote mnapopita huko mitaani, watu wote wananinena au wananitambua mimi kama ni nani? Wananifahamu vizuri au wanasikia tu lakini hawanifahamu vizuri, hawanifahamu kwa undani? Na tunaona jibu la Petro kwamba mtazamo wa watu wengine wanamtazama Yesu kama manabii wengine waliotangulia wa Agano la Kale, kama kina Musa, kina Eliya na manabii wengine. Ule mstari wa 14. Lakini anawageukia wafuasi wake kwenye ule mstari wa 15, anawauliza, sawa, mtazamo wa watu wengine ndio uko hivyo, kumbe wananifananisha mimi na manabii wengine waliotangulia, kuonyesha kwamba mimi na manabii wengine ni sawa sawa tu, ni sawa na Musa na manabii wengine, ni sawa. Yesu anakubali mtazamo wao. Sasa anawageukia na wao, anauliza, na ninyi mnanijuaje? Mnanitambuaje? Kwa sababu ufahamu wa walio nje na walio ndani ni vitu viwili tofauti. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ninyi mmepewa siri za kujua ufalme wa Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kwenye ule mstari wa 16 tunaona jibu sahihi la Petro aliloweza kumjibu Yesu. Jibu la Petro linaonyesha kumtofautisha Yesu kwamba ni wa kipekee. Anasema wewe ni Masihi, wewe ni mwana wa Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na usahihi wa jibu la Petro ni kutokana na ufunuo wa Mungu. Ule mstari wa 17.
Anasema Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia, bali Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hiyo usahihi wa jibu la Petro ulitokana na ufunuo wa Mungu, na kwa sababu alikuwa na huo ufunuo, Yesu anampa heri. Haleluya. Heri yake ni kwamba katika huo huo ufunuo Yesu atalijenga kanisa lake na milango ya kuzimu haitaweza kulishinda. Na hapo pia tunaona ufunuo wa Petro ulitokana na Mungu mwenyewe, kwamba Yesu ni Masihi, kwamba Yesu ni tofauti na manabii wengine. Tunaona aina nyingine za ufunuo. Aina ya kwanza, ufunuo aliokuwa nao Petro ulitokana na Mungu mwenyewe. Ndio maana aliweza kuwa na mtazamo mzuri kuhusiana na Yesu, tofauti na wengine. Nikufananishe na nini? Nikufananishe. Kuna wimbo huo unaimbwa, nikufananishe, nikufananishe na. Anasema wengine wamekufananisha na Musa, wengine wamekufananisha na Eliya. Nikufananishe. Sisi sio mwimbaji sana lakini wimbo mzuri sana. Kwa hiyo Petro aliweza kuwa na jibu sahihi kwa sababu alipata ufunuo kutoka kwa Mungu. Mungu alimfunulia. Lakini kwenye ule mstari wa 17b Yesu anamwambia Petro, kwanza anasema Baba wa mbinguni amekufunulia. Hiyo inaonyesha ufunuo wa Mungu. Lakini anasema sio damu na nyama zilizokufunulia. Hapo inaonyesha kwamba roho ya mwanadamu pia inaweza ikatoa ufunuo. Lakini ukiendelea kule mstari wa 18b anazungumza milango ya kuzimu, kwamba kuna ufunuo pia ambao unaweza ukatoka kwa nani? Kwa shetani. Kwa hiyo tunaona aina tatu za nini? Za ufunuo. Kwa hiyo ili uweze kumjua Yesu ni nani, inahitajika ufunuo wa Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ufunuo wa Mungu katika Agano Jipya sio wa moja kwa moja kupitia manabii, bali ni kupitia tu kwa Yesu Kristo. Sawa? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani hata kama kutakuwa na manabii kwenye Efeso 4:11 na kuendelea, anasema alitoa wengine kuwa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, waalimu. Kiongozi wao ni Yesu. Sawa? Haleluya. Kama Yesu alivyosema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Kwa hiyo ni hivyo hivyo, mtu hawezi kuwa na ufunuo wa Mungu pasipo Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana sasa unapoanza, unapomaliza kwenye Biblia, unapomaliza Agano la Kale, unapotaka kuanza tu Agano Jipya, Unakutana na maneno yanayosema Agano Jipya la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Ndio maana kwenye ule mstari wa pili kwenye Waebrania anasema Mungu amesema mwisho wa siku hizi, Mungu amesema nasi kupitia nani? Yesu Kristo, kupitia mwana ambaye huyu Yesu Kristo ni mrithi wa yote na aliyeumba vitu vyote na alikuwepo hata kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye Mathayo 17, Injili ya Mathayo sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 5 tunasoma hivi: Na baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka kutoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Unaona hapo kuna nani? Kuna Eliya, kuna Musa. Eh? Haleluya. Na tunamwona Petro. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunachokiona hapa ni kwamba walipokuwa pale mlimani, tunaona sauti inayomtambulisha Yesu, na tunaona Yesu akageuka sura yake, akabadilika sura yake mbele ya wanafunzi wake watatu, na wakaweza kuona utukufu wake wa mbinguni kama alivyokuwa kiuhalisi. Kwa sababu Yesu tu alikuwa tu amevaa mwili alipokuja hapa duniani. Tutaona huku mbele kadri tunavyoendelea. Haleluya. Kwa hiyo tunaona uthibitisho wa Mungu kwamba Yesu ndiye Masihi wa kuwakomboa wanadamu kwenye Mathayo 1:21. Malaika alipomtokea Mariamu anamwambia utamzaa mwana ataitwa jina lake Yesu, maana huyo ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Kwa hiyo inahitaji ufunuo wa Mungu. Mungu akufunulie kumjua Yesu ni nani. Na kama ilivyokuwa kwa Petro, aliweza kuwa na huo ufunuo wa kumjua Yesu ni nani, lakini pia hata wale wahalifu wawili ambao walisulubishwa na Yesu pale msalabani Ukisoma hizo injili zote zinaelezea hilo tukio, Yesu alipokamatwa na kuteswa na wale wahalifu pale msalabani. Kuna maelezo yanayoonyesha kwamba wale wahalifu wote wawili walikuwa wanamdhihaki Yesu. Wote wawili walikuwa wanamdhihaki Yesu. Wanamwambia, uliokoa watu wengine, jiokoe utuokoe na sisi. Mbona na wewe unateseka, tumekuwa sawa na sisi hapa. Kama wewe ni Masihi kweli, kama wewe ni mwana wa Mungu, jiokoe, utuokoe na sisi. Lakini kuna injili moja inasema yule mmoja inawezekana alipata ufunuo wa kujua kwamba Yesu sio vile walivyokuwa wanamfikiria kama wao, wa kujua kwamba Yesu ni tofauti na wao na wanadamu wengine. Akatumia hiyo nafasi. Alikuwa amebakisha muda mchache wa yeye kufa, kwa sababu yale mateso ya msalabani lengo lake ni kwamba unapopigwa mwili wako unapopigiliwa misumari, lengo lake ni kwamba damu zitoke taratibu, damu ziendelee kutoka taratibu, na damu zikiisha ufe. Kwa yule mhalifu na yeye damu zilikuwa zinamtoka. Wote watatu walikuwa wamesulubishwa pale, damu zilikuwa zinawatoka. Kwa hiyo walikuwa wanasubiria tu damu ziishe, kwa sababu damu ndio uhai katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo walikuwa wanasubiria tu damu ziishe wakate roho. Ni kama mgonjwa tu anapokuwa amezidiwa, huwa tunawakimbiza hospitalini, na wengine kama akupatiwa, akijulikana kwamba tatizo lake ni upungufu wa damu, asipopata hiyo huduma haraka huwa wanakufa. Kwa hiyo na huyu mhalifu au hawa wahalifu wote wawili walikuwa wanasubiria tu damu ishe wafe. Lakini huyu mhalifu mmoja akapata ufunuo wa kumjua Yesu ni nani.
Amen.
Akamwona Yesu ni wa tofauti.
Amina.
Na alipomwona akawa amefunuliwa. Alifunuliwa kwa sababu gani? Unaona yule mwingine kwa sababu hakupata huo ufunuo.
Amen.
Yeye aliendelea tu kukataa na kutokumwamini Yesu. Lakini tunaona huyu mmoja alipopata tu ule ufunuo kujua kwamba Yesu ni nani, kwamba Yesu ni Masihi, kwa sababu watu wengi walikuwa wanamtarajia Masihi, ila walikuwa hawajamjua kama Masihi tayari Yesu alishakuja. Kwa hiyo pale pale akiwa msalabani akamuomba Yesu, akamwambia, wewe kwa sababu ni Masihi, wewe kwa sababu ni mfalme wa wafalme, unikumbuke katika ufalme wako.
Amen.
Wewe ambaye ufalme wako si wa dunia hii, wewe ambaye ufalme wako haukomi, maisha yangu yamefikia mwisho katika ufalme wa dunia hii. Nitakata roho baada ya muda mfupi, baada ya muda mchache nitakuwa nimekata roho, lakini baada ya hapo ninajua Yesu una ufalme. Na kwa sababu hiyo ombi langu ni moja tu, unikumbuke katika ufalme wako.
Amen.
Na maandiko yanasema Yesu akamwambia, akamhakikishia kama alivyomhakikishia Petro kwamba ufunuo wako ni sahihi, na kwa sababu ufunuo wako ni sahihi umeweza kunijua mimi ni nani. Katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitaliweza. Kwa hiyo akamhakikishia na yule mhalifu, kwa sababu tu umefunuliwa na Baba yangu wa mbinguni na umeweza kujua kwamba mimi ni Masihi, mimi ni Mwokozi wa ulimwengu, kwa sababu hiyo tu, leo hii utakapokuwa umekata tu roho, damu itakapokuwa tu imeisha katika mwili wako, utakapokuwa umekata tu roho, leo hii utakuwa pamoja nami peponi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Amen.
Unaona sasa faida ya kumjua Yesu ni Nani? Asingemjua Yesu ni nani, asingepata hiyo neema. Huyu mhalifu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ukweli kuhusu Yesu ni Masihi ni baada ya uchunguzi wa kuthibitisha kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu katika Agano la Kale na Agano Jipya. Katika Agano la Kale tunaona jambo lolote ni lazima lithibitishwe, na linathibitishwa kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Kama kuna jambo, kama kuna malalamiko yoyote, kama kuna kesi yoyote ambayo mtu anashtakiwa nayo, amefanya kosa lolote, ili aweze kupata adhabu yake kamili. Na adhabu za Agano la Kale zilikuwa kali sana. Kwa hiyo huwezi kumwadhibu mtu kwa adhabu kali bila kuthibitisha. Kwa hiyo ili mtu aadhibiwe ni kwamba kumepatikana ushahidi wa kutosha. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye ile Mathayo 18:16 tunasoma hivi. Mathayo 18:16. Au nianze na ule mstari wa 15 ndio itaeleweka vizuri. Anasema, na ndugu yako akikukosa, enenda ukamuonye, wewe na yeye peke yenu. Akikusikia umempata nduguyo. La kama asikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Unaona? Tafuta ushahidi. Kwa hiyo tunahitaji kuthibitisha pia hiki tunachokiamini. Tunaposema Yesu ni Mwokozi wa ulimwengu, tunahitaji kuthibitisha. Tunaposema Yesu ametuokoa, tunahitaji kuthibitisha. Sawa? Haleluya. Haleluya. Unajua changamoto kubwa ambayo Yesu aliipata katika huduma yake ni watu kutokumwamini kwamba yeye ni Masihi. Na haikuwa tu watu wa nje. Haikuwa tu watu wa nje. Watu waliomsumbua sana Yesu ni waandishi na Mafarisayo. Lakini hata wale wanafunzi aliowaita, kuna wengine walikuwa hawamwamini sawa sawa. Walikuja kumwamini baada ya Yesu kufufuka, ndipo walipoanza kuamini kwamba Yesu ni Masihi. Na sababu ya kutokumwamini ni kutomtambua. Yaani unajua mtu kama umjui sawa sawa, umjui kwa undani, unamjua tu kijuujuu. Hata mtu anaweza akajitambulisha kwamba mimi ni daktari, si ndio? Lakini huwezi ukafanyiwa operation naye kama hujaona kweli Kuna operation ambazo amezifanya na watu wakatoka salama. Lazima usikie hata ushuhuda wa watu ambao tayari walishanufaika na huduma yake. Kwa hiyo unaweza usimwamini Yesu kwa sababu tu ya kuto kumjua kwa undani zaidi. Ndio maana mwimbaji kwenye tenzi namba 92 anasema, nataka nimjue Yesu zaidi zaidi, nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Yaani niingie ndani zaidi katika kumjua Yesu, sio kumjua kijuujuu. Kwa hiyo hii changamoto kubwa inayoonekana watu kutambua Yesu ni nani, kwamba Yesu ni Masihi. Jambo la kwanza tunaloona, watu hawamwamini kwa sababu hawamtambui. Hawana jibu la uhakika kwamba Yesu ni nani. Je, Yesu ni Mungu? Sasa cha kusikitisha ni kwamba hata watu wanaojiita Wakristo, watu wanaosema wanamwamini Yesu Kristo, niliwahi kuwasikia watu walikuwa wanabishana, nilisikiliza mazungumzo yao, wanabishana Yesu ni nani? Je, Yesu ni Mungu kweli? Sasa nilisikitika kuona hata watu ambao wanasema wanamwamini Yesu Kristo wanakanusha, wanasema Yesu sio Mungu. Nikaona tatizo hilo kwamba kumbe unaweza ukawa unamwamini Yesu lakini umjui kwa undani. Kwa hiyo yule ndugu japo anajiita Mkristo akakanusha, akamkana Yesu kwamba Yesu sio Mungu. Akawa anamlinganisha na manabii wengine kama kina Musa, kina Elia, naye akawa na mtazamo huo. Na huo ndio mtazamo wa watu wengi sana. Na mtazamo huo una madhara. Ndio sababu tunajifunza hili somo ili tuweze kumfahamu zaidi Yesu. Kwa sababu maandiko yanasema siku za mwisho watu watakuwa na mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu za Mungu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo nilichogundua kwa yule ndugu ni kwamba hakuwa na taarifa sahihi zinazoweza kuthibitisha uungu wa Yesu. Yaani shida yake yule ni Mkristo, lakini anasema Yesu sio Mungu, anaungana na watu wanaokana kwamba Yesu sio Mungu. Na yeye ni Mkristo. Kwa hiyo tatizo nililoliona kwake ni kwamba hakuwa na taarifa sahihi zinazoweza kuthibitisha kwamba Yesu ni Mungu, zinazoweza kuthibitisha uungu wa Yesu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Taarifa sahihi tunazozipata kwenye Biblia zinazothibitisha uungu wa Yesu zinathibitishwa kwa hoja. Haleluya. Zinathibitishwa kwa hoja, sio tu kubisha, lakini kuna hoja Zinazoweza kuthibitisha kwamba tunaposema Yesu ni Mungu kweli tunakuwa na sababu. Na kuna swali jingine, wengine hata Wakristo wanaposoma Biblia wanachanganyikiwa kuhusiana na Yesu. Wengine wanasema Yesu alikuwa nusu Mungu, nusu mwanadamu. Wanaamua kumgawanya Yesu. Hawakani kwamba Yesu sio Mungu, lakini wanasema wanampa 50% kwamba alikuwa mwanadamu, nusu Mungu, nusu mwanadamu. Lakini ukweli tunaposoma katika Biblia, Yesu ni Mungu kweli kwa 100%. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yohana 1:1-5 anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Naye neno akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Unaweza kusoma kwenye hiyo Mwanzo 1:1-5 ukiwa kule nyumbani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona Yesu ni Mungu kwa sababu gani? Yeye alikuwepo kabla ya hata hao manabii kina Musa ambao watu wengine walikuwa wanawaheshimu na kina Elia. Tuko pamoja? Na yeye ndiye aliyefanya vitu vyote, alikuwepo kabla ya vitu vyote na ndiye aliyefanya vitu vyote, na ndiye ambaye amekuja ulimwenguni kwa ajili ya kuwaokoa wanadamu, na kwa sababu ni Mungu anayo mamlaka ya kusamehe dhambi. Unaona, Yesu alikuwa anawaambia wale waliomwendea kwa roho ya kutaka kutubu, umesamehewa dhambi zako. Na ndio maana hata yule mhalifu anaambiwa, anahakikishiwa, Yesu anamhakikishia kwamba leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Kama Yesu angekuwa tu ni mwanadamu tu, asingeweza kumhakikishia yule mhalifu. Lakini tunaona Yesu pia ni mwanadamu kweli kweli kwa 100%. Kwa sababu gani? Alifanyika mwili. Na kinachohakikisha, Yohana azungumzii tu yeye mwenyewe kuhusu Yesu, kuhusu uungu wa Yesu, lakini ana nukuu kwenye Agano la Kale, kwenye Mwanzo 3:15. Mwanzo 3:15, baada ya uasi, Mungu anatoa tamko. Anatoa tamko. Anatangaza kwamba kutakuwa na uzao wa mwanamke utakaouponda kichwa uzao wa nyoka ambaye ni Shetani. Sawa? Haleluya. Kwa hiyo sasa hapo tunaona Yohana anaposema naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu kama wa mwana wa pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Anazungumzia kwamba Yesu alikuwa ni mwanadamu kwa 100% kwa sababu aliweza kutungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na Bikira Mariamu, na akazaliwa kama wanadamu wengine wanavyoweza kuzaliwa. Alikula kama sisi tunavyokula, alijaribiwa kama sisi tunavyojaribiwa, lakini hakutenda dhambi. Yeye aliweza kushinda. Unajua, angeshinda kama Mungu Kusingekuwa na mwanadamu yeyote, kusingekuwa na kuokoka. Sawa? Tungeendelea kushindwa tu na dhambi zetu kama ilivyokuwa katika Agano la Kale. Lakini kwa sababu Yesu Kristo yeye alishinda kama mwanadamu, alijaribiwa kama sisi, akaona njaa kama sisi. Kwenye ile Yohana 16:33 anasema ulimwenguni mnayo dhiki. Alihisi zile shida ambazo mimi na wewe tunazipitia. Alipitia na yeye maisha yote ambayo mwanadamu anapitia. Lakini kwa sababu alipitia, ndipo anapowaambia wanafunzi wake, ninajua dhiki iliyopo ulimwenguni, lakini mimi nimeushinda ulimwengu. Nimeushinda sio kama Mungu. Yesu akushinda kama Mungu. Tunakumbuka kwamba Yesu alikuwa Mungu kwa 100%, lakini alipokuja hapa duniani, maandiko yanaposema kwamba alifanyika mwili, ina maana hakutumia ule uungu wake katika kushinda majaribu, ila alishinda kwa kuishi sawasawa na neno la Mungu. Sawa? Ambalo hata wafuasi wake Yesu walishinda, na sisi tunaendelea kushinda kwa kulitii tu neno la Mungu. Sawa? Haleluya. Waebrania 4:15. Waebrania, waraka kwa Waebrania 4:15. Tunasoma hivi: kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote. Kwa sababu alikuwa ni mwanadamu kweli kweli, alijaribiwa kama sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaona watu wengi wanashindwa kumtambua Yesu ni nani kwa sababu ya kutokumjua kwa undani, kwa sababu ya kukosa taarifa sahihi zinazothibitisha uungu wa Yesu na ubinadamu wa Yesu. Sawa? Lakini sasa hapa tayari tuna taarifa sahihi. Tumeshajua kumbe Yesu ni mwanadamu kwa 100% na ni Mungu kwa 100%, na sababu zake tumeshaziona.